Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Abul Qasim Online TV. Leo kwa mara nyingine tena, kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea kuendeleza mwendelezo wetu wa kuzitazama nyota mbalimbali na matokeo yake na mambo yaliyomo katika nyota. Ama somo la nyota ni somo very important sana kwa mtu kulijua, kwa sababu ni nyota imekusanya matukio yetu mbalimbali, nyota zimekusanya maisha yetu mbalimbali, nyota zimekusanya utu wetu mbalimbali, nyota zimekusanya ubinadamu wetu. Yani ili mtu ajitambue yuko nafasi gani na ana nini na kuna kitu gani kinaendelea, basi akijua nyota yake na uwezo wake, basi anaweza akayafahamu mambo mengi na akajitambua yeye ni nani. Tunaweza tukasema kwa njia nyingine kwamba nyota ni elimu za kisaikolojia pia. Yaani kuna watu, kuna wakati fulani, kuna majira ya siku fulani, kama vile ambavyo tukimaliza kuzichambua nyota mpaka tutakapofika mwisho, tutaeleza watu wa nyota hizi majira haya wanakuwaje, majira haya wanakuwaje, ama watu wa nyota hizi wanapatwa nini wanapofika kipindi fulani. Kwa hivyo mimi sidhanii kama masomo haya yanahusu nyota kama ni masomo ya kuyakosa, bali ni masomo ambayo watu wanatakiwa wawe wanajua at least kujitambua ule utu wao na thamani yao. Ngoja niwaambie kitu ambacho pengine watu wengi wanaweza kuwa hawakifahamu. Kuna siri ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka baina ya roho ya mtu na mtu. Yaani kila mtu ana siri zake ambazo Mungu ameziweka. Ukizijua siri za mtu huyo, ama mtu akijijua katika siri zake, ndo anaweza akapata mafanikio yake. Ikiwa tunaambiwa kwamba mwanadamu alipokuwa katika tumbo la mamake, kila mwanadamu aliandika yeye anataka kuwa nani, ataishi vipi, katika mazingira gani. Ulisaini mwenyewe, kisha kitabu chako kinatundikwa katika baina ya shingo yako hapa, muallaqun, kinatundikwa hapa baina ya shingo yako. Kwa kile kitabu unatembea nacho. Na jambo lingine la msingi la kuelewa kwamba kila ambalo mwanadamu linamkuta kwenye maisha yake, basi Mwenyezi Mungu ameliandika. Otherwise kuna mambo ambayo hutokea kwa kwetu sisi yanayofanywa na wachawi na mashetani. Hii ndiyo shida, lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandika ni lazima yakatokee. Sasa kuna watu mambo yao yanapitia fuatilia hizi nyota. Nimesema siku hizi sitaki kukaa sana online kwa sababu mabando na nini, watu wengine kukutizama hivi live unatumia bando nyingi sana. Kwa hivyo ili tuende sawa, tuteki balance kwa kila kona, basi ni lazima tuhakikishe wote tumekwenda sawa katika muda. Anyway, nyota ambayo leo tutaitizama ni nyota ya 12 kimpangilio katika zile nyota zetu 12. Hii ni nyota ya mwisho kimpangilio, lakini sio nyota ya mwisho kuielezea. Ni nyota ya mwisho kimpangilio, ni nyota ya 12 ambayo nyota hii inajulikana kama Mushtara. Ni nyota ya Mushtara. Yani nyota hii ni ya samaki, samahani, na wakati wake ni siku ya Mushtara ambayo ni siku ya Jumatano. Nyota hii utawala wake upo siku ya Jumatano, na mara nyingine kidogo huingia Alhamisi na huingia Jumapili, japokuwa nyota yenyewe ni ya Jumatano, lakini kazi zake inafanya sana Alhamisi na Jumapili. Alhamisi na Jumapili ndo inafanya kazi zake. Nyota hii ifahamike kuwa watu maalum ambao itawahusu, lakini pia ni nyota ambayo wanawake na wanaume watajumuika kwa pamoja. Wanawake na wanaume watajumuika kwa pamoja. Nyota hii wengine wakiita nyota ya Hut, lakini sisi tunaita nyota ya samaki. Nyota ya samaki. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo nyota hii imepewa kwa jina hilo. Tuko pamoja? Nyota hii inahusu wale wote waliozaliwa katika kipindi cha tarehe 20 mwezi wa pili, yani Februari, hadi waliozaliwa mwishoni mwa tarehe 20 mwezi wa tatu, March, yani tarehe 20 Februari mpaka tarehe 20 March. Watu hawa ndio inawahusu nyota hii. Tarehe 20 Februari mpaka tarehe 20 March ndio inawahusu watu wa nyota hii. Kwa hivyo nyota ya samaki ambayo leo tutaielezea na ni ya watu waliozaliwa tarehe 20 Februari mpaka tarehe 20 March ndio inawahusu. Wale ambao kwamba wasiojua tarehe zao za kuzaliwa, mwezi wao wa kuzaliwa hawaujui, lakini wanatamani kujua, je, yumo katika hii nyota ya samaki au hayumo? Nitakwambia kama jina lako linaanza na herufi ya L. Kama jina lako linaanza na herufi ya L, yani Elo, basi nyota hii inakuhusu sana, na darsa hii leo itakuhusu, uisikilize vizuri sana. Yule ambaye nyota yake inaanzia na herufi, jina lake inaanzia na herufi ya L, ama mtu aliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu, ndio inawahusu, na nyota yao inaitwa ni nyota ya samaki. Nadhani tunakwenda vizuri. Hii nyota ndio nyota ya mwisho kama tulivyosema, inakamilisha idadi ya nyota zote 12. Lakini nyota hii ipo katika sayari kubwa sana ya dunia. Mushtari ni sayari kubwa sana ya dunia, ina siri kubwa sana, kama amali mbalimbali zinazotakiwa kufanywa Mtume amezielekeza, ma min shay'in budia fil yaumi al-arba'i illa qad tamma. Mtume alisema hakuna kitu chochote kitakachoanzishwa siku ya Jumatano ila kitakwenda kutimia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa na nyota hii imesimama kwa hiyo siku ya Jumatano, kwa hivyo ni nyota ambayo yaweza kukufanya ukatimiliwa na mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya, kama namna ambavyo tutaieleza zaidi huko mbele ya safari. Kama tulivyosema, nyota hii inatawaliwa na sayari ya Mushtari. Nyota hii asili yake katika zile asili nne tulisema, kwa wale wanaofuatia darasa zangu, tulisema kuna asili nne za nyota. Kuna asili ya maji, udongo, hewa na nini nyingine, malizieni hiyo moja, umalizie maji, udongo, hewa na nini, malizieni nione mtu amalizie kama kweli tuko serious kwenye darsa. Nilisema ziko asili nne. Sasa nyota hii asili yake ni asili ya maji. Nyota hii asili yake ni asili ya maji. Nimeona pale nani huyu Nura Saidi anasema moto. Hakika sawa, umepata bana, ni sawa, kumbe mko makini na darsa. Haya, nyota hii basi ya samaki asili yake ni maji. Samaki yake maji, haiwezi kwenda tofauti na asili yake. Haya, asili yake ni maji. Kijinsia, nyota hii ina jinsia ya kike. Kijinsia, nyota hii ina jinsia ya kike. Nikizungumza nyota hizi kijinsia, sina maana kwamba mwanaume akiwa katika nyota hii anakuwa na mambo ya kike, hapana, bali wanawake ambao kwenye nyota hii ndo wanakuwa na pawa zaidi. Yani kuna nyota ambazo zinakuwa zina pawa za kiume na pawa za kike. Kwa hiyo wanawake kwenye nyota hii kuna wanawake na wanaume wote wapo, Lakini mwanamke kwenye nyota hii ndo anakuwa na power. Kwa mwanamke aliozaliwa tarehe 20 Februari mpaka tarehe 20 Machi, huyu mwanamke anakuwa na nguvu kwenye maamuzi yoyote yale. Yani kwenye ndoa yeye atakuwa na nguvu, itategemea na kampata mwenye nyota gani, lakini pia kama kwenye familia yeye anakuwa na nguvu zaidi, kama ni kwenye mambo fulani. Yani ukiona watu wasema huyu mbona mwanamke huyu amekuwa kama ana nguvu sana, kazaliwa mwezi gani huyu? Utakuta kazaliwa kwenye mwezi wa pili au wa tatu, tarehe 20 hizo, lakini nyota yake ni nyota ya hut, yani samaki. Kwa hivyo wanawake ndo wanakuwa na nguvu sana kwenye nyota hii. Ndio maana ukisikia jinsia ya kike, jinsia ya kiume, manake yule ambaye kwamba mwenye jinsia yake ndo anakuwa na nguvu kwenye nyota hiyo. Nisome ndugu zangu, siku hizi kidogo, siku mbili tatu hizi, hata hivyo sikuwepo hewani, tulipata tatizo kidogo, lakini Mwenyezi Mungu ametuokoa. Tunapitia changamoto nyingi sana, mtuombe dua. Tumegundua viumbe wengi sana ni maadui zetu kuliko wema wetu. Wengine ni marafiki waliojificha kwenye vivuli vya yani ni maadui waliojificha kwenye vivuli vya urafiki. Yani ni adui yako anatamani uharibikiwe, lakini kajificha kwenye kivuli cha rafiki mzuri sana. Na hawa mnao wengi sana huko mitaani, mnao wengi kweli kweli. Yaani kuna mtu ni adui yako, lakini kajificha kwenye kivuli cha urafiki. Anajifanya ni rafiki mzuri, atakufanyia kila kitu cha kirafiki, atakupembejea, atakutumikia na kila kitu atakufanyia, lakini believe or not, ni adui mkubwa sana ambaye anatamani kila leo na anapiga juhudi, anafanya mbinu kila aina ili mradi aweze kukurostisha. But the way, tuendelee, maisha yanaendelea, songe mbele. Haya, asili yake ni maji kama tulivyosema. Jinsia yake ni nyota ya kike, na safari yake mara nyingi nyota hii hufanya usiku. Mara nyingi safari za nyota hii ni usiku. Watu hawa mafanikio yao ni usiku usiku sana, vikao usiku, mafanikio mengi upata usiku watu wa nyota hii. Kwa mambo yako ukitaka kuyafanya mengi mengi yafanye usiku. Watu wa nyota hii siku ambazo nzuri sana kwao kama nilivyosema ni Jumatano, Alhamis na Jumapili. Jumatano ndio uimara wa siku wenyewe, lakini Alhamis na Jumapili ni siku nzuri. Mwanamke wa nyota hii akianzwa na maradhi siku ya Jumapili, katika mlango wa maradhi utauzungumza vizuri, lakini akianzwa na maradhi siku ya Jumapili, basi maradhi hayo ndiyo yatakayomuua. Akianzwa na maradhi siku ya Jumapili, basi maradhi hayo ndio yatakayochukua roho yake. Kwa wanawake lakini. Alhamis, Jumatano, Alhamis na Jumapili. Lakini siku ya Jumapili kwa wanawake, siku ya Jumapili kuanzia usiku, kuanzia asubuhi mpaka usiku ni nzuri sana kwao kufanya mambo yao. Kwa wanawake waliozaliwa tarehe hii, basi Jumapili usiku ni bora sana kufanya mambo yao zaidi kuliko wanaume. Hasa ukitaka kufanya maombi, unataka kufanya dua kwa wanawake, tufanyeni siku ya Jumapili. Unataka kufanya dua kwa wanawake, fanyeni siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka mlozaliwa mwezi huu, basi mtaona mafanikio. Inua mikono juu wewe mwenyewe tu, hata sio lazima umfuate Abul Qasim, umfuate nani, wewe mwenyewe tu inua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa nyota yangu ya siku ya leo, kwa utukufu wa sayari yangu ya siku ya leo, Mwenyezi Mungu kwa fadhila, kwa baraka ya khudami wangu anayemiliki siku ya leo katika nyota yangu, basi mimi nataka kadha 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 kadha. Utaona maajabu makubwa ambayo yanakwenda kutokea. Lakini kila nyota ina namba yake nzuri ya bahati, na watu wa nyota hii namba yao ni namba 5, na utukufu wao ama mafanikio yao yapo wakati wa kipindi cha nyota ya kaa. Watu wa nyota hii ikifika kipindi cha nyota ya kaa, tutawaeleza hii ni nyota ya mwezi gani, au utafuta mwenyewe utazipata huko. Nyota ya kaa ni nzuri sana kufanya mambo yako mbalimbali, mafanikio yako yako hapo.
Na namba yako wewe ni namba 5, sio ya kubetia, msiende kubeti. Namba yako wewe ni namba 5 ya bahati. Mkitaka kunufaika zaidi, watu wa kushirikiana nao, shirikiana na watu wa nyota ya kaa. Shirikiana na watu wa nyota ya kaa, utafanikiwa zaidi katika mambo yako na utafurahi sana. Lakini ukitaka kuporomoka kwa mambo yako, usije ukashirikiana na mtu wa nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi haikubaliani na hii nyota ya samaki. Kwa hivyo nyota ya kaa ndio nyota yako ambao unaweza ukafanya jambo na mtu huyo, kama ni biashara, kama ni mahusiano, kama ni nini, kama ni nini, basi unaweza kufanya na mtu wa nyota ya kaa. Lakini mtu wa nyota ya mbuzi kubwa sana. Yaani ukishirikiana na mtu wa nyota ya mbuzi kupata mafanikio ni story tu. Ni mtasikia kwenye story tu. Lakini rangi yenu nzuri ni rangi ya buluu bahari katika mavazi ama mapambo mbalimbali. Ndio rangi ambayo itakutengenezea mvuto zaidi wewe mwenye nyota hii. Nikizungumza nyota za hizi rangi, maana yake ukiambiwa rangi nzuri ni bluu bahari, maana yake wewe unaweza kuvaa nguo ya rangi yoyote, lakini kama unaweza basi tafuta kitu chochote chenye rangi ya bluu bahari kichomeke, hata vile vinini vile kama vistika hivi fulani, kichomeke cha bluu bahari, au na kitambaa kama ni mwanamke piga ushungi ya bluu bahari, au kama ni mwanaume piga kofia ya bluu bahari. Yani weka kitu chochote kwenye mwili wako ambacho kitakwenda sambamba na rangi ya bluu bahari, itakuwa inakutengenezea mvuto. Yani ukifika mahala, imagine kwamba umemechi na nyota yako, na iwe faraja zaidi siku yenyewe unakwenda kufanya jambo, hiyo ni mwezi wa pili tarehe 20 au mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 hapo, alafu iwe ni siku ya Jumapili au Jumatano au Alhamisi, alafu umevaa hivi kutokana na rangi yako, utajiona jambo siku ile linavyokuwa. Kama ni kwenye kikao, kama ni kwenye mkutano, watu wote watakuwa wanakutaja wewe tu. Kama ni mahala penye sherehe, basi watu wote watakushobokea wewe tu. Kila mtu ukitokea anakutazama wewe, anakuona wewe. Kama ni mahala ambapo kuna mkusanyiko tu wa watu hivyo wamekaa, utaona wale watu wote. Kwa nini? Kwa sababu umeenda sawa na nyota yako, umeenda umemechisha. Kuna kitu kinaitwa kumechisha, eh? Unajua kumwona mtu ambaye jamaa kamechisha huyu. Sasa ile kamechisha, maana yake sasa umekwenda sambamba na vile ambavyo wewe unahitajika kuwa katika siku yako, na utakuwa na mvuto wa ajabu sana utakapovaa vazi lenye rangi hiyo. Tabia za watu wa nyota hii. Tabia za watu wa nyota hii. Tabia zao ni watu wenye kutambua sana matatizo kirahisi. Wanatambua matatizo kirahisi sana, na hata ukiwaficha watu hawa si rahisi kuwaficha siri zako. Si rahisi kuwaficha siri zako, hasa kwa watu wao wa karibu. Ni rahisi kugundua mipango ya adui yake, ni rahisi kugundua vile ambavyo kwamba wamevificha asivijue. Watu hawa wana bahati hiyo ya kujua mambo yanayofichwa fichwa na watu. Lakini katika tabia yao nyingine, watu hawa ni waaminifu sana, wana sifa ya uaminifu, na wakiaminiwa wana hulka ya wakiaminiwa, yani ni waaminifu ndipo wanapoaminiwa. Na hapa kwenye kuaminika kitu, unapotaka kumwamini mtu ni sharti uwe umempima. Yani huwezi kujua fulani ni mwaminifu kama hujawahi kumpima katika mambo yako. Mpime kwanza mtu ndio utajua uaminifu wake. Huwezi kutuambia sisi mtu fulani bwana akikaa dukani mwaminifu, kisa analeta hesabu vile vile, haleti losi ovyo, hakopeshi ovyo. Alishawahi kupimwa kwamba mtu kaja na hela akaacha, akasahau chenji, akaondoka, akahifadhi mpaka mwenyewe akija, ama akamtafuta, ama akakwambia kwamba kuna mtu fulani kaacha chenji. Ama alishawahi kuonyesha uaminifu pindipo anapouza kitu kwa bei ya juu zaidi, halafu sio hilo alomwambia akaja akakwambia. Humo ndio watu hupimwa uaminifu. Unaweza ukasema tu mimi mke wangu mwaminifu mashallah, ameshawahi kukutana na vishawishi, kashawahi kukutana na watu wenye hela zao, mapedeshe wa mjini hapa, kashawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Au siku zote anakuona wewe na watu wa chini yako wewe tu? Ameshawahi kuingia katika mitego ya watu? Kwa hivyo ukitaka kujua mtu fulani ni mwaminifu, basi lazima apewe mitihani kwanza. Hata Mwenyezi Mungu akitaka kujua imani zetu lazima atupime, atujaribu. Wala nabuluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i Wa naqsi min al-amwali wal anfusi wathamarati wabashiri sabirina. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anataka kutuangalia tu, huyu subira yake ikoje, ana uwezo gani wa kusubiri. Kwa hivyo kama hajakupima, hajakujaribu, hajakupa mitihani, huwezi jua wewe upo katika kiwango gani. Kwa hivyo kujua uaminifu wa mtu ni pale ambapo amekutana na watu ambao wana ushawishi mkubwa, amekutana na watu ambao wana uelewa mkubwa kuliko wewe, amekutana. Hivyo ndo uaminifu wa mtu. Wewe unasema huyu mfanyakazi wangu ni mwaminifu, ananipenda, nampenda, kumbe hajakutana na mtu alopanda kidau tu. Akikutana na mtu alopanda kidau, anamtoa kazini hapo, anakwenda kumwajiri yeye, kisha wewe ulikuwa unasema huyu kijana ni mwaminifu. Kwa hivyo uaminifu sio rahisi. Mimi nakumbuka nilikuwaga na rafiki yangu mmoja, katika kuangalia, ni rafiki yangu tumetoka mbali sana tukiwa wadogo na nini na nini na nini. Sasa mimi tukapoteana hapa katikati. Hii story inanihusu mwenyewe. Tukapoteana hapo katikati miaka kadhaa hivi. Basi tukaja kukutana. Tulipokuja kukutana, mimi na maisha yangu, mimi nimeshakuwa Balkasim, manake toka tulikuwa pamoja sijawa Balkasim huyu. Nimeshakuwa Balkasim na yeye kashakuwa yeye. Tukaja kukutana, kila mtu ana maisha yake. Ah, bwana vipi vipi? Ah bwana, ile shughuli imebidi niingie bwana mzima mzima, ile ilikuwa toka utotoni nasumbuliwa nini, imebidi niingie, mfanya vizuri na nini, hata mimi pia nafanya shughuli hiyo. Basi tukawa tunaenda hivyo. Sasa yule mwenzangu kidogo akawa kidogo ana ugumu fulani wa maisha, yani maisha yake kidogo yako very tough, mazito kidogo. Sasa nikawa nampampa company, lakini kumpa company mtu kwa hivi hivi tu by the same time inakuwa ngumu, sio binadamu sisi, nyoyo zetu zimeumbwa hivyo, mtu kila siku kila siku kila siku inakuwa ngumu. Kwa hiyo nikamuuliza, kwani unafanya kazi gani? Ah bwana, mimi kazi yangu ni hii hii hii. Aliponieleza kazi yake, basi nikaona kumbe na mimi inaweza kunifaa kwenye shughuli zangu. At least sasa nitakuwa nampa kazi, namtuma anafanya kwa uweledi, mwisho wa siku nampa chochote, tunakuwa tunaishi hivyo katika kusaidiana. Basi nikamwambia bwana, kitengo chako kitakuwa hiki, tutakuwa tunakwenda pamoja katika baadhi ya mambo. Sasa baadaye uaminifu nilompa ikaja sasa anaona kwamba yeye ndo ananisaidia mimi na mimi sio ninamsaidia yeye. Hakika of course hatusaidiani, lakini alikuwa anaona kwamba kila anachokifanya Abalkasim kimetokana na yeye. Kila kitu kinachokuwa na faida kwa Abalkasim ni yeye ndio kakitengeneza. Sasa ule uaminifu ambao nilimpa hapo awali nikiamini huyu ni rafiki yangu wa karibu, sasa na yeye anatoka kwa marafiki zake. Kama tunavyojua rafiki yako wa dhati na yeye ana rafiki yake wa dhati ambao sio rafiki yako wa dhati. Hilo lazima tulijue. Rafiki yako wa dhati anaye rafiki yake wa dhati ambaye sio rafiki yako wewe wa dhati, na huyo rafiki yake yeye wa dhati ana rafiki yake wa dhati ambaye sio rafiki yake yeye wa dhati, na huyo rafiki yake, mfumo uko hivyo. Sasa nilipogundua hilo, nililigunduaje hilo? Nilimchomekea, nilimwambia neno fulani la kumuudhi, nilifanya kama kumkera kidogo, nilimtekenya kidogo. Nilipomkera akafunguka, we bwana, mimi ndo nafanya hivi, mimi ndo hivi, mimi ndo hivi, yani akajikuta anayamwaga yale maneno. Nikamwambia okay, basi nilikuwa nataka kujua hilo, nilikuwa nahisi kwa sababu nimeambiwa na watu, lakini nikaona sio vizuri kuja kukufesi. Unajua kuna mambo mengine yanatakiwa atumike hekima. Kuna baadhi ya mambo utumie hekima, usimuulize mtu direct. Kama lile tukio la Uthman bin Madhun. Huyu ni ndugu wa Mtume walionyonya ziwa moja na Mtume kwa Mama Halima Tusaadia. So Mama Halima alikuwa anachukua watoto anawanyonyesha. Sasa alinyonya pia na huyu Uthman ibn Mtume alinyonya na huyu Uthman ibn Madhun mpaka akawa anamuita ndugu yake amenyonya ziwa moja. Sasa siku moja Mtume anatoka zake msikitini, anapita anawakuta kina mama wamekaa mahala nje ya nyumba ya Mtume, wamekaa na Mama Aisha walikuwa wanachukua darsa. Sasa Mtume alipopita akamwona mmoja katika wanawake wale ni mnyonge sana, mpole kweli kweli, ametulia. Mtume alipoingia ndani, Mama Aisha alipomfuata, kikawaida mwanamke ukiwa umekaa na wenzako, mume wako akirudi, ingia ndani, nenda ndani kamfuate mumeo. Kuna wanawake leo unakuta mume wake anarudi, nakuja mume wangu, katulia hapo hapo, ana habari mume atafanya shughuli zake, atakuwa na shida, akitokea tu na stori zimeisha. Huyu Mama Aisha alikuwa anatoa darsa, kama kubaki ilikuwa abaki yeye, lakini alikuwa anatoa darsa, akaacha akaenda kumfuata Mtume. Mtume akamwambia Aisha, hapa mlipokuwa mkiongea kuna mwanamke mmoja yuko hivi, nimemwona mpole sana, mnyonge, ni nani yule? Aisha akamwambia yule ni mke wa ndugu yako Uthmani ibn Madhuuni. Na hapa kuna siri nyingine hapa. Mtume alikuwa hata mke wa ndugu yake hamjui, aliyenyonya naye hamjui. Maanake hapakuwa na sababu, hakuna sababu za rafiki zako kumjua mke wako, hakuna udhuru huo, hakuna sababu yoyote. Narudia tena, hakuna sababu wala haja ya rafiki zako kujua una mke gani, mke wako ni nani. Hapa huyu ni ndugu yake Mtume, kanyonya naye ziwa moja, lakini hajui mke wake ni nani. Mama Aisha anamwambia yule ni mke wa ndugu yako Uthman bin Madhuuni. Mtume akamuuliza, ana nini yule mwanamke, mbona ni mnyonge sana? Aisha akasema sijui. Mtume akamwambia akaniulizie. Aisha akaja akamuuliza yule mama, bwana wewe una nini, umeonekana kadha kadha kadha. Akasema kwa sababu wewe ni ummul mu'minina, nitakueleza ukweli. Shida yangu mimi bwana, mume wangu ananikorofisha. Korofisha nini? Anasema mume wangu ni darueshi sana, usiku ukifika akimaliza swali isha anaingia kwenye ibada mpaka alfajiri, na akiamka asubuhi anaingia kwenye saumu. Kwa hiyo sipati nafasi ya kuwa naye karibu. Kwa wenzangu wakati mwingine nikisikia wanasimuliana raha za mume, kucheka, kutaniana, kucheza, sikushikana hivi, kufanya hivi, yale mimi siyapati, kwa hiyo ndo nakuwa mnyonge. Kwa hivyo ananifanyia hivyo Uthman bin Madhuuni. Mtume akarudisha taarifa, Mama Aisha akarudisha taarifa kwa Mtume. Mtume akatafakari, nitamwambiaje? Nitaanzia wapi? Hivi nimwite kweli nimwambie Uthmani, wewe umpe haki zake mke wako? Kuna mambo huwezi kusema hivyo, inabidi utumie hekima. Kwa hivyo Mtume sallama akamwambia sawa, nimekuelewa, acha nitafanya kitu. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwalika Uthmani nyumbani kwake, akamwambia leo ukitoka dhuhuri uje nyumbani kwangu tuje kula, tuje na mwaliko wako. Walipofika nyumbani, Mtume akamwekea chakula, bwana Uthmani karibu kula. Uthmani akasema ana swaimu Rasul, nimefunga sunna. Mtume akaona yale yale nilo ambiwa. Mtume akasema lakini ukialikwa ni sunna ufungue, ni vizuri kufungua. Yani mtu unapokuwa umefunga sunna alafu umealikwa na mtu chakula, ni vizuri kula kuliko kuendelea na ile sunna yako. Basi Mtume akamwambia tule, wakala. Akaambia na maana Uthmani wewe unafunga sana? Uthmani akasema mimi nafunga sana Rasulullah. Akaambia wewe unamgeza nani kwenye ucha Mungu? Akasema mimi nakugezea Rasulullah. Mtume akamwambia atuswali laila, unaswali swala za usiku wewe? Uthmani akasema ni Rasulullah, ninavyoswali swala za usiku mimi mke wangu mwenyewe sina nafasi naye. Yaani wakati mwingine mke wangu ananitaka, lakini namwambia bwana mimi sina muda sasa hivi, nipo kwenye swala zangu. Mtume akasema niloambiwa ni kweli. Akamwambia basi Uthmani usifanye hivyo. Nusu usiku utenge kwa ajili ya Mola wako, nusu usiku utenge kwa ajili ya mke wako, na usifunge siku zote bwana, funga angalau Alhamis na Jumatatu. Siku zingine mke wako ana haki kubwa sana, mke wako akinungunika akikukosa, unakosa fadhila, unakosa thawabu. Kwa hiyo Mtume akampa darsa. Uthmani akamwambia nimeelewa. Siku yake alivyoondoka, usiku wake ule, mke wake Uthmani anaonekana kwenye darsa zile za mama Aisha. Aisha akiongea jambo hata sio la kuchekesha, yeye meno yote yako nje, anacheka anafurahi. Mama Aisha akamuuliza, ndugu yangu nini kinakuchekesha? Akasema wajadtu ma wujidatin nisa, nimekipata kile wanachokipata wanawake wenzangu. Maanake usiku wa jana palikuwa hapatoshi, ndo tafsiri yake. Kwa hivyo kuna mambo yanahitaji hikima katika kuyauliza. Kwa na mimi nikatafuta hikima tu ya kumchokonoa, basi akayasema yote. Nikamwambia basi bwana, nimeshakuelewa, kumbe wewe ndo mawazo yako kwangu ni hayo. Haya basi, tutaishi katika mfumo mwingine, hatutaishi tena katika ule mfumo wa kusaidiana katika mambo, tutaishi katika urafiki wa njia nyingine, ili baadaye zisije zikawa lawama nyingi sana. Kwa hivyo watu wa nyota hii wajiadhari, kama nilivyosema, kufanya urafiki na watu wa nyota ya mbuzi, kwa sababu wakashirikiana nao hakuna kitu kitakachoendelea kwenye maisha yao. Tabia zao nilivyosema hapa ni watu ambao waaminifu wakiaminiwa, katika tabia ni waaminifu wanapoaminiwa, na wana hulka utafutaji na wana tabia ya kupenda kusaidia na hawana ubaguzi. Watu hawa wanapenda sana kusaidia na hawambagui mtu, mashallah, wao kila mtu kwao yuko sawa tu. Ila sasa wana tabia sana ya kukata tamaa haraka, wanakata tamaa mapema sana, yani kitu kidogo kishamtoa kwenye reli kinamkatisha tamaa. Ila wana moyo mwepesi na wa kujitolea, na wanawathamini marafiki zao na watu wao wa karibu. Umeona, watu wa nyota hii wanawathamini marafiki zao na watu wao wa karibu. Kwa hivyo wewe kwanza, ndugu yangu unaonisikiliza na kunifuatilia, kama umewahi kupata rafiki mwenye alozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu, mwenye nyota ya samaki, ujue anakupenda kweli, ni rafiki wa kweli huyo.
na tabia zake ni hizo. Kwa hii isikusaidie kujiangalia wewe tu. Hizi nyota unazozitaja jisaidie kumwangalia na rafiki yako, kama utamjua kazaliwa mwezi gani, ujue hulka zake, ujue mapungufu yake, madhaifu yake, ili ujue unaishi naye vipi, ujue watu wa nyota hii wako hivi, wako hivi, wako hivi. Kwa mfano wewe umezaliwa mwezi wa 11 au mwezi wa 10, wa 5 au wa 9, lakini una rafiki wa nyota ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa tarehe 20 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu. Maana yake unajua kabisa huyu kama ni rafiki, ni rafiki kwa kweli, kwa sababu anajali marafiki zake. Unajua hivyo tu, na unajua kabisa huyu bwana anakata tamaa mapema. Yaani ukishamjua hivyo, watu wa Swahili wanasema unamjua tabia ugombani naye. Kwa hivyo mtaishi vizuri. Kazi wanazoshauriwa kufanya watu wa nyota hii, wanashauriwa kufanya kazi za uongozi, yani madaraka mbalimbali yanawafaa. Kufanya kazi kwenye viwanda na makampuni yanawafaa. Kufanya biashara ndogo ndogo na kubwa kubwa ni sahihi. Kazi ya kupiga picha itakuwa ni kazi ya bahati sana na wao. Kazi ya sanaa ya mikono itakuwa ni kazi ya bahati sana na wao. Utabibu, kuwa ni matabibu unawafaa. Kazi za kwenye maji, yani ubaharia na uvuvi wa samaki, kazi zinawafaa, na kazi za udereva pia zinawafaa. Zinawafaa. Kwa wanaume wenye nyota hii, wanaume nyota hii mara nyingi ukimwangalia mtu wa nyota hii anaweza kuwa mrefu kidogo na ni mzuri wa kusema, ni mwongeaji sana. Wanaume waliozaliwa katika mwezi huu au wa nyota ya samaki ni waongeaji sana, wanachonga sana. Kwa wanaume anatakiwa asishirikiane kabisa na watu ya nyota ya punda ama ile ya mbuzi, wote wawili, mwanamke na mwanaume. Lakini nyota ya punda mwanaume usiisogelee kabisa, itakudidimiza mali zako na maisha yako. Lakini wanaonekana watu wote sasa, nyota hii wanawake na wanaume wanakuwa na ndugu wengi tu, ndugu wa kike na ndugu wa kiume, lakini inaonekana mafikiano na mambo mengi ya upendo kwao inakuwa ni hafifu, yani ndugu kwa ndugu wanakuwa wapendani sana. Mwenye nyota hii ana bahati ya kupendwa sana na wazazi wake, na ikiwa mzazi wake mmoja ametangulia mbele ya haki, amwombee dua sana, kwa sababu mzazi huyu alikuwa akimpenda sana, na mara nyingi wanakuwa wametanguliwa na wazazi wa kike. Mara nyingi sana wanakuwa wametanguliwa na mzazi wa kike. Kwa watoto anayo furaha yake, utagundua kuwa mtu huyu anapata bahati sana ya watoto wa kike sana, lakini baadhi hawaishi hivyo, yampelekea huzuni na furaha yake kuwa ya muda mfupi. Yani mara nyingi anafiliwa na watoto hasa wa kike. Mara nyingi maradhi yao watu hawa yanayoathiri sana ni maradhi ya ugonjwa wa manjano, na ugonjwa huu kama atakumbuka historia ulimwanza siku ya Jumapili, basi ndio ugonjwa utakaomuondoa duniani. Kwa mara nyingi maradhi yao ni ugonjwa wa manjano na maradhi ya gesi, wanakuwa na gesi sana hawa watu. Mtu huyu akiwa anasafiri safiri, labda kazi zake za kusafiri pia ni nzuri, lakini safari zake mbali na ile Alhamisi na Jumatano na Jumapili, lakini huyu safari zake pia azifanye sana siku ya Jumanne, na hasa kwa wanaume, fanya safari zako sana siku ya Jumanne. Katika mambo ya vyeo, anakuwa anapendwa sana anapokuwa mwenye cheo, yaani akiwa ni kiongozi, basi wafuasi wale wanampenda sana, na anakuwa na bahati ya kupata vipando vizuri vizuri. Yaani kama ni mtu mwenye magari anakuwa na magari mazuri mazuri, sio kama ya magari yetu sie. Hakika ukipata kipando umepata, lakini wengine tuna magari ya kuzugia zugia haya, lakini hawa wanakuwa wanapata magari mazuri kama ni vipando, wanapandaga vipando vizuri sana, au wanapenda vipando vizuri. Hawa ndio utakuta hata kama ni mwanamke hana gari, basi akipata bwana mwenye gari atamuuliza una gari gani?
Yani wanajisikia sana, wanapenda zile gari za kifahari fahari zile. Uadui unawakuta katika nyota ya 11 ambayo ndio ndoo, ambayo ni nyota ya ndoo. Ukiwa na mtu wa nyota ya ndoo ni adui yako, utatokea uadui mkubwa na itatokea chuki kubwa, na huyo anaweza akawa anazuia neema zako. Jadhari sana, adui yako ni adui, ni nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo ndio adui yako mkubwa. Lakini nyota hii inafaa kupata pete ya fedha. Pete yao ni pete ya fedha yenye kito cha silva. Pete ya fedha yenye kito cha silva ndiyo pete nzuri sana. Au apate jiwe la bloodstone, nadhani mtakuwa mnalifahamu bloodstone lile. Kwa mujibu wa nyota yako inafaa kupata pete ya fedha yenye kito cha silva au jiwe la bloodstone. Ukishaipata tafuta mafusho yake uifukize pete hiyo kwa udi wa kafur, jawi. Yani uchukue kafur, uchukue na jawi. Kafuri maana yake ni karafu maiti, kuna udi wake sasa unaitwa kafur. Acha ile karafu maiti yenyewe, kuna udi unaitwa kafur, alafu kuna jawi, kisha ifukize muda katika siku ya saa ya mushtara ya Alhamisi. Mushtara sio mushtara wa Jumatano, hiyo mushtara ya Alhamisi. Iweke ndani ya maji. Baada ya hapo ikae masaa takriban 4, kisha maji yayo utakwenda kukoga kwa manuwezi. Wakati umeiweka utaisomea ya Jabaru ya Razak, ya Jabaru ya Razak mara 1000. Then yale maji utakwenda kukogea, alafu baada ya hapo ile pete utaivaa. Ajabu ya Rahmani kwenye maisha yako utakutana mambo mengi sana. Mimi niishie hapo kwa leo. Wale watu ambao kwamba wenye nyota hiyo ya samaki nadhani watakuwa wamepata fawaida nyingi sana. Aha, sasa nitakwenda inshallah kusoma komenti zenu. Kama nilivyosema, siku hizi sitokuwa nikikaa sana online kwa sababu ya kuchunga mazingira na kuchunga ahwali za watu pia, kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kumiliki haya mabando mabando. Haya, nakwenda kusoma message zenu. Bahati Huseni, wa alaikum salam, ameitikia salamu. Nura Saidi, wa alaikum salam, naye katika salamu ameniuliza wa hali gani na familia, namwambia niko vizuri kwa mapenzi yake Allah. Sada Abdallah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, umedamshi shekhe letu, asante, shukrani sana sana kwa kuniona hivyo. Bahati Huseni, karibu sana shekhe, tumefurahi leo kuwa nasi, tuko pamoja. Khadija binti Ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shekhe wetu, wa alaikum salam. Musa Daudi, tuko pamoja inshallah, inshallah. Nura Saidi, moto, alhamdulillah, amejibu ile swali langu kwamba hii ni moto ya nne, ile ni moto. Rajabu Anabaswa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shekhe, niombe alaikum salam. Rajabu Anabaswa, tuko pamoja shekhe, nikiwa Mumias Kenya, asante. Hila Ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah atawalinda sana, Allah yuko nanyi, asante. Asina Asende, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba dawa gani uniambie. Hila Ali, naulize shekhe, lini unakuja Omani? Tulia kidogo, tutakupa jawabu. Ali Ali, alhamdulillah, mwalimu wetu twakuona leo, asante. Zainab Uthmani, salam shekhe wetu, tupo pamoja inshallah, tuko pamoja. Musa Emorut, salamu alaikum Abal, wa alaikum salam. Musa Emorut, je, nyota ya jana January to February, kwa nini sikuisema hii? Si ndio baada ya kutoka hii nimeingia hii au nimeruka? Hebu mnikumbushe kama nimeruka, kesho tuitoe hiyo. Mwaka 10 Gmail, assalamu alaikum, za kupotewa nzuri mwaka sijui za kwako. Albai Kidin, salamu alaikum Sheikh Abal Qasim, mimi ukhti Nargisi na kuuliza mbona umeruka kutoka Januari mpaka Machi? Shukran. Kumbe nimeruka eh? Pole ukhti. Tutaiweka sawa, tutaiweka sawa kesho inshallah, tutaiweka sawa biidhnillah, tukiwa tumepata majaliwa ya kuamka. Alafu ndo mwezi wako nini ukhti, mbona huo umeung'ang'ania hapo? Haya bwana ukhti, lakini natumaini uko vizuri. Tunapitia changamoto mbalimbali ukhti, usione kimya. Vipenzi vyetu hatupendi kuwaarifu mambo fulani, mnaumia zaidi nyinyi tukiwaambia, kwa ndio maana tunakuwa kimya, lakini usiwe na wasiwasi, mambo yanakwenda vizuri. The True Boy, salamu alaikum Sheikh Abal, tuko pamoja inshallah, tunakusikia kutoka Lamu, Kenya. Shukran sana kwa elimu kubwa unaotupatia, Allah Antum, shukran sana. Zai binti Kijangwa, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, hakika umependeza, asante, upendeza sana shekhe wetu. Allah akuhifadhi kwa kila kitu na akupe umri mrefu na mali nyingi uzimiliki zisikumiliki. Neno kubwa sana ili umeongea, neno kubwa sana tumiliki mali na zisitumiliki. Na nimeandaa somo maalum jinsi gani utaweza kumiliki fedha zako na mali zako na Allah akakuridhia. Nimeandaa somo zuri sana litakuja mbele safari, jinsi ya kumiliki fedha na mali na zisikumiliki na Allah akakuridhia. Takuelekezeni hilo somo muhimu, umenikumbusha kitu Zai, asante sana kwa hilo. Isa Musa, Sheikh, mbona nyota ya 11 umeiruka? Basi nimepitikiwa. Inshallah kesho tutaifanya. Unajua wakati mwingine bana, mimi nikiangalia najua tu nilishaitoa na kwa nimesahau, sijazipangilia hivyo, lakini nitairudia, nitaitazama. James Kongo, asalamu alaikum Sheikh, tuko pamoja inshallah, tuko pamoja. Fatma Amadi, Sheikh, chetezo kesho. Nilibanwa hapa katikati, wallahi billahi, nilikuwa mpaka sauti ilikuwa itoki. Ni vile hamuoni yale tunayopitia, lakini nilibanwa, sauti ndio imeanza kutoka hivi karibuni, ndio mnaona kila wakati hapa nakunywa maji kuipembejea pembejea. Sababu Mungu ndo mwenyewe ndo anajua, kwa hiyo sikuweza hata kuleta kipindi. Ndio maana naichunga chunga hapa sauti yangu ili mradi isiweze kuniharibikia kabisa kabisa hapa. Muslima sister, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, je, nyota ya tarehe 20 Januari mpaka 19 Februari bado? Kumbe hii nimeiruka ye. Poleni jamani, nitaileta inshallah. Bahati Hussein, shukran sana Shekhe kwa somo la leo, Allah akupe sia njema, asante. Isa Musa, nyota ya 11 ni nyota gani? Oh. Sudi Saidi, mbona huwa humalizi visa vipi? Kama kesho pia ni nyota utamaliza lini chetezo jamani? Chetezo inakuja tu, ipo. Musa Emurut, okisahau ni ulisahau, ni kweli. Fatma Amadi, pole, asante. Zai binti Kijangwa, mashallah, ni vyema shekhe wetu kama umeandaa somo la kumiliki pesa. Nimeliandaa. Vipi utamiliki pesa na mali na zisikumiliki? Kwa sababu shetani, niliwahi kuzungumza, moja katika sauti za shetani ni pesa. Yaani shetani akitaka kuongea na watu hutumia pesa akasema, akisema kupitia pesa. Leo kuna mtu mmoja nilimwangalia katika mtandao anajisifu, ni mwanamuziki maarufu Tanzania, si vyema tutataja majina ya watu kuchunga akijistukia ndo huyo huyo mwanamuziki maarufu katika nchi ya Tanzania, mnamjua wengi, anajisifu amenunua cheni na mapete, cheni zile wanazovaa wanawake shingoni, naye anavaa kwa milioni 600 za Tanzania. Yaani anajisifu hii cheni yangu na haya mapete yangu ni milioni 600 za Tanzania. Anaona sifa, anasikia raha, anasikia amani. Kumbe pesa zake ni za kishetani. Kwa shetani ndo anayeongea kuhusu zile pesa. Kwa shetani ndo anamwambia leo nenda kafungue kampuni ya kuchezesha kamari, anafungua. Leo nenda kwenye harusi kamwage milioni 180, anakwenda. Shetani hamuelekezi, nenda kafanya hivi msikitini, nenda kafanya hivi. Na wakija mtu mwenye shida zake, basi kumsaidia kwake ni mbinde, lakini shetani anaongea kwenye zile hela. Kwa hivyo anajisifu kanunua pete na macheni yale ya kiki wanaovaa wanawake, kanunua kwa milioni 600, anajisifia mtoto wa kiume. Hatari sana. Haya, Sudi Saidi, nitajuaje nyota yangu inaweza kufanya kazi gani mimi? Mpaka tujue umezaliwa mwezi gani. Sasa wewe naendelea kunisikiliza, tujue mwezi wako uliozaliwa. Kama hujui mwezi wako uliozaliwa, nilishazungumza nafikiri katika nyota ya mshale, watu wanaanzia na alama herufi ya S, mwezi wa 11 huko unaweza kuwa ndio nyota yako. Na Mukwaya Mwashihange, nilikupoteza sijui kwa nini. Mungu akubariki sana Sheikh, asante. Mambo na majukumu mengi sana. Mimi ni mwezi wa 11. Ndo nikasema mwezi wa 11 mshale tuliangalia tukasema herufi S ipo. Kwa mwezi wako ni mwezi wa 11, kaangalie, tulishaizungumza hiyo nyota yako Sudi Saidi. Asanteni. Isa Musa, nyota 11 kesho biidhnillah, biidhnillah. Kuna nyota ya 11 alafu kuna nyota ya mwezi wa 11. Tuelewane vizuri hapo.
Vitu viwili tofauti. Kama leo tumeisoma nyota ya 12, lakini sio nyota ya mwezi wa 12. Tuelewane vizuri. Asante wote ambao mmetufuatilia. Sasa nataka nitoe ushauri wa bure. Nenda dukani, mtu wa nyota yoyote, nenda kanunue dawa inaitwa Nyota Tatu. Hii dawa inakuwa ni nyeupe pe, inaitwa Nyota Tatu. Dawa hii imeitwa Nyota Tatu kwa sababu ni nyota iliyokusanya bara, imekusanya visiwani, yani imekusanya bara, pwani na visiwani. Tunaita vitu viwili tofauti, bara, pwani na visiwani. Kuna watu nyota zao ni maelekezo yake ni nyota za bara. Kuna watu maelekezo yao ni nyota za pwani. Kuna watu maelekezo yao ni nyota za visiwani. Sasa ikaitwa Nyota Tatu maana yake imekusanya mabara yote matatu. Ukiipata hii Nyota Tatu itumie kukogea. Mimi nilikuwa nao kipindi fulani nikawa naitoa kwa shilingi 5,000 tu, 5,000 tu. Watu wengi wallahi wamekwenda kukoga na wameng'arisha nyota zao na wamejitengeza kwa inaitwa Nyota Tatu. Nenda kaitafute madukani, inakuwa ni nyeupe pe. Kuna dawa inaitwa Nyota, achana nayo. Sijui kuna dawa inaitwa Nyota, yenyewe inaitwa Nyota tu, Nyota. Achana nayo ile. Kuna dawa inaitwa Nyota Tatu. Nyeupe hivi inakuwa, nenda kaitafute. Basi ukitaka kwangu mimi waweza kunitafuta kwa shilingi 5,000 tu ya Tanzania. Kwa Kenya itakuwa ni shilingi ngapi? Kwa Kenya itakuwa ni shilingi 250, sio? 250. Waweza ukaipata hiyo ukaitumia kukoga, unang'arisha nyota yako na nyota za familia yako. Yaani nyota iwao itakavyokuwa, hii inaingia kwenye zote. Ni kama vile mwenye damu ya grupu O, C O plus O gani ambaye anaweza akachangia damu mtu mwenye grupu lolote. Basi na hii mtu mwenye nyota yoyote ile inaweza ikampa first aid nzuri ya kufanya nyota yake ikae vizuri. Inaitwa Nyota Tatu. Kaitafute madukani, ama ikiwa mtaitaka kwangu naweza nikawapatia. Jumatatu inshallah tutakuwa katika jiji la Mwanza. Jumatatu kwa mapenzi yake Allah tutakuwa katika jiji la Mwanza. Kwa hivyo wakazi wa Mwanza, Dodoma, Singida, Tabora, umo mote tutapita, lakini kwanza tutakuwa direct katika mji wa Mwanza. Kwa hivyo watu wa Mwanza mtutafute, mji Mwambafai, tutakuwa huko, na bahati nzuri timu nzima ya Abul Qasim Dua Center itakuwa Mwanza, kuanzia mimi, Sheikh Abdul Qadir, Al-Imamu na Adil, imamu wetu pale, tutakuwepo katika jiji la Mwanza biidhnillah. Kwa sasa nazungumza nikiwa nipo katika mji wa Zanzibar. Kwa wale watu wa Zanzibar, bado niko Zanzibar kwa hizi siku mbili mpaka pale ambapo itakapofika siku ya Jumatatu tutaelekea katika jiji la Mwanza biidhnillah. Kwa hivyo karibuni kwa maoni na ushauri mbalimbali insha Allahu taala. Sam JR, Sheikh Chetezo kinakuja. Sudi Said, je, nitajuaje kama nyota yangu imechezewa kiuchawi? Ukiwa huko hayo ambayo tunayaeleza kwenye nyota na huko hivyo, it means that something wrong kwenye nyota yako. Yani unatakiwa uwe hivi ambavyo tumeeleza. Ukijiona upo kinyume na hivi umechezewa, tumia hii dawa ya Nyota Tatu, utaona itakavyoleta faraja kwako. Sisi tulikuwa tunaitoa kwa shilingi 5,000 madukani, sijui wanauza shilingi ngapi. Tafute inshallah taala utaweza kuipata. Zena Ali ndo anaingia huyu, anasalimia asalamu alaikum Sheikh. Mwenzako namaliza naondoka tena, haya wa alaikum salam, wewe ndo unaingia Zena. The True Boy karudi tena, Sheikh ataka uje na Lamu huku, manake sisi huku twainuliwa mpaka vitanda na majini. Ah, Lamu tena. Lamu nilikuweko mwenyewe wakati nasoma hapo, nilikuwa naipata June Julai, wale majini walikuwa wakinitesa sana. Kuna siku hii unaosema kuinuliwa vitanda ni hakika. Mimi nishai kuinuliwa mwenyewe mpaka nakaribia kugusa feni juu. Lakini nilikwenda siku moja mahala, mambo mengi hatuna haja kuzungumza, mengine ni mahawasu haya, hatuna haja kuzungumza, lakini kwa Lamu nakubaliana na hilo. Kuna majini wasomi na kuna majini wakorofi vile vile katika mji wa Lamu. Inshallah tukipata wasa mzuri tutakuja inshallah. Tutakuja kufanya jambo huko biidhnillah. Jamani, mimi naomba niwashukuru. Tumesema mabando yenu, mimi naonea huruma bando zenu hizo mnazozitumia, kwa tusiongee sana. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Isa Musa anasema sasa hivi unayo ya mafusho. Sio mafusho, ni dawa ya kukoga, ni dawa ya kukoga ambayo utaichanganya na maji ama utaichanganya na mafuta.
Na mafuta mazuri, upate mafuta ya zaituni ama upate mafuta ya nazi, unaichanganya. Wallahi ni dawa nzuri sana, na wapia kwa jina la Mungu, kwa sababu najua jinsi inavyofanya kazi kubwa sana. Ni dawa nzuri, ni dawa adhimu sana sana. Isa Musa, sasa hivi unayo ya mafusho ipo hapa Zanzibar pia tuko nayo. Kwa hiyo wale ambao kwamba Wazanzibari wanaweza wakatumia fursa, hata Dar es Salaam ukistaka pia utazipata. Namba zetu kama kawaida 0713 20 50 10, 075 59 20 50 10, 0711 78 13 28. Sudi Saidi, warudi lini Kenya? Inshallah Kenya tena tutakuja, kuna Ukti Nargisi huko, ukti wetu tutakuja kumuona inshallah. Kina na wengineo ambao tutakuja kuonana nao, kina Ahdali yao na wengine ambao kina Sandra Chumaka, ni watu ambao wanatupenda mashallah kwa ajili ya Mungu na sisi tuwapenda sana, kwa hivyo tutakuja kuwaona inshallah. Kina Sheikh Mahbuba ni mgonjwa, Mungu amwafu, tutakuja kuwaona, tutakuja Kenya. Si lazima tuje kwa ajili ya kitabibu, lakini Kenya ni ndugu zetu. Kama nilivyowaambia, kuna mtu alikuwa anataka kufanya jambo Kenya na dhamira yake bado iko pale pale, sio na wasiwasi wa Kenya, dhamira iko pale pale, suni mtasikia tu jambo litatokea. Kwa hivyo Kenya ni ndugu zetu. Sasa Kenya ni zaidi ya marafiki, Kenya ni ndugu zetu. Kwa hivyo sometimes mtastukia tu tuko Kenya, inaweza kuwa hata kimya kimya tukaja kumuona wakati wetu, kumtembelea na kuwasalimia wengine na kuondoka, kwa sababu tumetengeneza ndugu Kenya na wala si watu tu ambao mlikuwa mnatupokea kwa ajili ya tiba. Wallahi wengi mmeishi nasi Kenya mkiwa kama ndugu kabisa, yani ni ndugu. Mtu anakuja hapa kama Sheikh, nimekuja kukuona tu, wallahi sihitaji tiba, sihitaji chochote, ukitaka kunifanyia ni wewe, lakini mimi niliposikia umekuja nikasema hapana, ndugu yangu amekuja, kwa nini siende kumuona? Mpaka naambia basi, kwa nini usinialike mimi nikaja kwako mpaka kunifata wewe, na mambo ni mazuri sana. Shekhe, vipi hali? Inshallah mzima, Allah kuzidishie heri. Sheikh Muhammad huyo, afya njema, khairi. Vipi chetezo? Tunasubiri, imefika sehemu nzuri, imefika patamu. Kwa nikimaliza hapa tunaingia kuirekodi chetezo usiku wa leo inshallah, mtalala nayo chetezo, msio na wasiwasi. Usiku wa leo mtalala nayo chetezo biidhnillah. Wewe wala usitoke hapo, kaa hapo hapo tu nisubirie, siku wa leo utalala nayo chetezo biidhnillahi taala. Jamanini, ni washukuru. Sasa kama kuna mazungumzo tuje sasa inbox kwenye WhatsApp au kawaida tuwasiliane inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.